Bwana Yesu asifiwe, wandugu watazamaji pamoja na wandugu mlioko mahali hapa.
Amen.
Ningependa kuwakaribisheni katika mafundisho na mjadala wetu ambao uko mbele yetu. Kipindi kilichoko mbele yetu ni kipindi cha kujifundisha maisha ya Mkristo, na swala kubwa ambalo liko mbele yetu ni kwa nini maisha yangu hayabadiliki ili hali mimi ni Mkristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaamini kwamba hata wewe pia unajiuliza hivyo mara kwa mara, unafanya maombi, unaenda kanisani, unatubu, unamlilia Mungu, unatoa sadaka, unafanya kila kinachohitajika, lakini bado maisha unayoyaishi ni yale yale, hayabadiliki. Leo hii niko hapa na mwalimu, atajitambulisha kwa majina na kisha ataingia moja kwa moja ili kuweza kutufundisha tukaweza kuelewa ni kwa nini maisha yangu hayabadiliki na mimi nimeokoka. Karibu sana ndugu.
Asante.
Amen.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Ninashukuru Mungu kwa ajili ya upendo ambao amenipa hata kuweza kufika hapa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ndugu yangu alivyowatanguliza kichwa cha habari yetu. Kwanza kabisa kwa majina naitwa Gabriel na mimi ni mwalimu katika huduma hii ya Ukristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ni swali ambalo wengi wamejiuliza, kwa nini maisha yangu hayabadiliki?
Yes.
Ama ni kwa nini uwe Mkristo unaomba na kufunga kila mara, unatoa sadaka ama unatoa zaka zako, lakini kwa nini, ni kitu gani ambacho kinafanya una maisha yako yanabaki tu pale pale?
Ni kweli. Pale pale yasongi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa sababu kusudi la Mungu ni kubadilisha maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kusudi la Mungu ama lengo la Mungu ni wewe Mkristo ambaye umempokea Mungu, maisha yako yawe na changes, yani maisha yako yabadilike.
Yes.
Na hii tunaipata katika maandiko kwa kitabu Second Corinthians chapter 3 verse 18.
Yes. Second Corinthians
Chapter 3 verse 18.
verse 18.
Yeah.
Neno la Mungu lasema hivi katika lugha ya Kiswahili inasema, lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Maandiko ni kama venye umeyasikia. Biblia inatuambia lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukirudisha utukufu wa Bwana kama vile kioo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama vile kioo, Mungu anatubadilisha tufanane na mfano huo huo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama yani tufanane na mfano huo huo toka utukufu hadi utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaona kabisa kuwa lengo la Mungu ni kubadilisha maisha yetu, na lengo la Mungu ni ya kuone wewe Mkristo wa leo maisha yako yanang'ara ama unapanda katika ngazi nyingine hadi nyingine.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Lakini inakujaje sisi wa Kristo hatubadiliki? Na lengo la Mungu ni kubadilisha maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutaenda katika maandiko tena hapo mbele katika kitabu cha Zaburi 30 mlango wa 5. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zaburi 30 mlango wa 5.
Neno la Mungu lasema hivi: maana ghadhabu zake
Nasemaje? Maana ghadhabu zake
ni za kifaa. Sorry kidogo nitarudia. Kwa maana ghadhabu zake ni za kitambo kidogo, katika radhi yake mna mna uhai.
Kwa maana
Huenda kilio kuja kukakaa usiku, lakini asubuhi kukawa furaha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia inatufundisha kwamba maana ghadhabu zake ni za kitambo kidogo, katika radhi yake, radhi ni kibali, katika radhi yake muna uhai.
Mm. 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 Mm.
Huenda kilio huja kukaa usiku, lakini asubuhi huwa furaha.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuwa furaha ni yule kubadilishwa maisha yako.
Mm.
Unapokuwa katika mataifa, wewe huwa na zile ghadhabu nyingi, yani huwa katika ulimwengu wa giza, lakini unapompokea Mungu, ile radhi yake huingia ndani yako na ile radhi ya Mungu hukubadilisha.
Mm. Mm. Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaruhusiwa kwa Mungu uanze sufuri, lakini huruhusiwi umalize sufuri. Unaruhusiwa uje kwa Yesu ukiwa maisha ya chini, lakini Mungu hakuruhusu ubaki pale pale katika maisha ya chini, ama hata uzame chini kabisa.
Mm. Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inakuwaje sasa uliyeitwa na Mungu maisha yako hayabadiliki?
Mm. Kweli.
Hapa ni tutaenda katika aina tofauti tofauti ambazo zinasababisha maisha ya Mkristo yasibadilike.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
La kwanza kabisa ni aina ya moyo.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu haangalii uso wako, anaangalia moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Na hii tutaipata katika maandiko, katika kitabu cha Mithali, Mithali 4:23.
Amen. Mm. Mm. Mithali 4:23.
Mithali 4:23.
Neno la Mungu linasema hivi: linda moyo wako kuliko yote ulindayo,
Linasemaje? Linda moyo wako kuliko yote ulindayo,
maana ndiko zitokako chemichemi za uzima.
maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Mungu haangalii sura yako, ama Mungu haangalii mavazi yako.
Mm.
Mungu hutazama moyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Moyo mzuri huwa una maisha mazuri, na vile vile moyo mbaya huwa na maisha mabaya.
Ni kweli. Ni kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Twende tena katika maandiko, Samueli wa kwanza 16 kuanzia mstari wa 7 hapo.
Samueli wa kwanza kuanzia mstari wa 7.
Samueli wa kwanza 16 kuanzia mstari wa 7.
Neno la Mungu lasema hivi: lakini Bwana akamwambia Samueli,
Lasemaje? Lakini Bwana akamwambia Samueli,
usimtazame uso wake
usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake,
wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa.
kwa maana mimi nimemkataa.
Kwa Bwana haangalii kama binadamu
Kwa kuwa Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo,
aangaliavyo, maana mwanadamu huitazama sura ya nje,
maana mwanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo.
bali Bwana huutazama moyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Yaani Mungu hatazami venye umevaa.
Mm.
Mungu hakutazami ni mavazi gani amevaa. Mungu hatazami ni nywele gani amesonga, wala hatazami ni uzuri gani mtu fulani yuko, ni mtu ni mrembo ama ni mbaya.
Ni kweli. Mm.
Mungu hatazami vitu kama vile. Mungu hutazama moyo wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu kwenye moyo ndiko kutokako chemichemi za uzima.
Yes.
Kwa hivyo Mkristo unastahili kutengeneza moyo wako ili uwe na maisha mazuri.
Mm. Mm.
Ni lazima moyo wako uwe mzuri, utengeneze moyo wako ung'are, ndio sasa maisha mazuri yatakufata baadaye.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama Mkristo ni lazima ufanye moyo wako kuwa mzuri.
Amen.
So tunapata kuona kuwa ni lazima kama Mkristo ukubali neno la Mungu libadilishe maisha yako, libadilishe moyo wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Twende katika kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 10 kuanzia 15 hadi 16.
Mm. Mm.
Wafalme wa Pili mlango wa 10, 15 hadi 16.
Neno la Mungu lasema hivi:
Nasemaje?
Alipotoka huko akamkuta Yehonadabu
Alipotoka huko akamkuta Yehonadabu
mwana wa Rekabu
mwana wa Rekabu
akija kumlaki. Akamsalimu akamwambia,
Akamsalimu akamwambia, alimwambiaje?
Je, moyo wako umenyoka?
Je, Je, moyo wako umenyoka
Kama moyo wangu ulivyo
kama moyo wangu ulivyo pamoja na moyo wako?
pamoja na moyo wako.
Bwana akamwambiaje?
Akajibu Yonadabu, ndiyo Yehu.
Ndiyo Yehu akamwambia.
Akamwambia, kama ndiyo, nipe mkono wako. Akampa mkono, akamkalisha pamoja naye garini.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Yaani Mungu hatazami sura ya nje wala hatazami venye unakaa. Mungu hutazama ile sura ya ndani, kwa sababu sura ya ndani ni moyo wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili Mungu akubadilishe ni lazima abadilishe kwa wewe mwenyewe kama ndio Mungu abadilishe maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu haangalii matendo tu, kwa sababu wengine hujifanya na matendo mazuri katika Ukristo, wengine hujifanya kufanya vitu vizuri ndani ya Kristo, lakini sasa katika uzuri wao wanaofanya ama katika matendo mazuri wanaofanya, still bado hawajamgusa Mungu, na Mungu bado anawaacha katika hali ile ile wanaofanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anawaacha katika hali ile ile walioanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu, hii inadhihirisha kuwa Mungu haangalii matendo, huangalia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Twende katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili 16 kuanzia 9 hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Neno la Mungu lasema hivi:
Nasemaje?
kwa maana macho ya Bwana hukimbia kimbia duniani ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa ajili ya hao waliokamilika moyo kuelekea kwake. Kwa hayo umetenda upumbavu, kwa tangu sasa utakuwa na vita.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani Mungu, hii ni dhahiri ya kwamba Mungu haangalii kitu chengine ili kukubariki mpendwa. Mungu huangalia moyo wako.
Ni kweli.
Je, ili huyu ni mbariki, moyo wake uko vipi? Mungu aliangalia moyo wa Abrahamu, akaona Abrahamu hana shaka, moyo wake uko sawa, ndio Mungu akambariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa tunaenda kuangalia, tumeangalia katika aina zinazofanya Mkristo asibadilike, ambao tukapata aina ya kwanza ni moyo. Je, katika moyo kuna aina nne za moyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hii tunaipata katika kitabu cha Luka. Katika kitabu cha Luka tutasoma hapo kuanzia Luka 8 kuanzia mstari wa 5 hadi wa 8. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umepata msomaji?
Ndiyo.
Sawa.
Neno la Bwana lasema hivi: mpanzi alitoka kwenda kupanda mbegu zake,
Nasemaje? Mpanzi alitoka kwenda kupanda mbegu zake,
naye alipokuwa akizipanda,
naye alipokuwa akizipanda,
nyingine zikaanguka karibu na njia,
nyingine zikaanguka karibu na njia, zikanyauka,
zikanyauka, zikaganyagwa, ndege wa angani wakazila.
zikakanyagwa, ndege wa angani wakazila.
Nyingine zikaanguka penye mwamba,
Aha.
zilipoanza kumea zikakauka kwa kukosa rutuba.
Mhm. Mhm.
Nyingine zikaanguka kati ya miiba, na miiba ikamea pamoja nazo ikazisonga.
Naam. Amen.
Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikamea zikazaa moja kwa 100.
Mhm.
Alipokuwa akinena hayo, alipaza sauti akisema, mwenye masikio ya kusikia na asikie.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kuna aina, yani moyo wa mwanadamu umefananishwa na mbegu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna aina nne za mbegu ambazo naambua zingine zilianguka kwa barabara, zingine zikaanguka kwa mwiba, zingine zikaanguka kwa mwamba, Zingine zikaanguka kwenye udongo mzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nambari ya kwanza ya moyo ama aina ya kwanza ya moyo ni moyo wa barabarani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani maandiko yanatuambia kuwa ni zile mbegu zilizoanguka katika kwa barabara. Huu aina ya mtu wa moyo ambaye yuko hivi, inasema huu ni moyo ambao una mizaha usio na misingi ya kibibilia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani moyo huu hauelezeki, ni moyo ambao ukitaka kujua uko huku hauko, ukitaka kupata ni kama hivi, moyo huu ukitaka kupata katika kanisa utakuta kwa kanisa uko, utakuta kama ni kwa pombe iko, kama ni kwa washerati uko. Yaani moyo huu kila mahali uko. Bwana Yesu asifiwe. Ni moyo ambao hauna msimamo.
Amen.
Wakristo, kuna watu ambao wako na moyo aina hii ambao si moyo mzuri. Kama Mkristo unastahili moyo wako uwe na misingi ya kibibilia, unastahili ueleweke, uwe na misingi ya kimaisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiwe mtu ambaye hueleweki, ni lazima uwe ueleweke, kwa sababu ikiwa mtu hawezi kukuelewa, kumbuka hata Mungu vile vile hawezi kukuelewa, kwa sababu yanayotendeka katika mwili huwa yametendeka kabla katika roho.
Ni kweli. Ni kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tutaenda katika aina ya pili ambao ni moyo wa mwiba.
Mm. Mm.
Inasema huu ni moyo uliojaa chuki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uliojaa wasiwasi, vita vingi sana moyoni haviondoki.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wako aina hii, yaani mtu akiona tu Wakristo wawili watatu wamekusanyikana mahali fulani wanacheka, mtu huona anachekwa yeye.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Kweli kabisa.
Mtu huona ahusemwa yeye.
Ni yeye ndiye anasema, ni kweli.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Aina hii ya moyo ni moyo ambao ni wa chuki, wasiwasi, yaani yeye popote atakaposimama hayuko radhi.
Mm. Ni kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni lazima moyo huu ubadilike, ndio Mungu aweze kukubadilisha maisha yako.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aina ya tatu ya moyo ni moyo wa mwamba.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Mm. Amen.
Moyo wenye misimamo ya kivyake ni moyo ambao hauwezi kubadilika, haufundishiki, chenye unajua ni hicho.
Mm. Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Yaani watu wenye moyo aina hii huwa hawafundishiki. Yaani ni mtu chenye atasema ni hicho hicho, ule ukweli ambao anasema katika moyo wake ni huo huo na unabaki kuwa huo huo.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni lazima Mungu abadilishe, yaani mwanadamu ama Mkristo ubadilike moyo wako, ndiposa Mungu akaweze kuachilia ile baraka yake. Na aina ya nne ya moyo ni moyo msafi.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Hizi ni zile mbegu ambazo zilianguka katika udongo mzuri, na katika maandiko unaambiwa zilizaa zaidi na zaidi, zilitoa matunda mbele za Bwana.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa ni wale washirika ama Wakristo ambao hulishika neno la Mungu na likazaa matunda na zaidi na zaidi katika maisha yao.
Amen. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen. Amen.
Sasa kwa nini maisha yangu hayabadiliki?
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini bado tuko tu pale pale? Kwa nini maisha yangu hayabadiliki na nimeokoka?
Hayabadiliki na nimeokoka na ninaomba.
Wewe ni Mkristo na maisha yako kwa nini hayabadiliki bado?
Mm. Change. Mm.
Uko na hivyo vyote lakini maisha yako hayabadiliki.
Change.
Inasema maisha yako yatakosa kubadilika kwa sababu haufahamu nafasi ya vita vya kiroho.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaposahau ama unapopoteza nafasi ya vita vya kiroho, na kwa sababu hiyo maisha yako huwa hayabadiliki. Kwa sababu gani?
Mm.
Kama Mkristo unastahili uombe, ukumbuke ama utambue vita vya kiroho.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu akamweka katika bustani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukisoma katika kitabu cha Mwanzo yako tuingie katika maandiko.
Mm. Mm.
Kitabu cha Mwanzo 2 kuanzia mstari wa 15 hapo.
Mm.
Mwanzo 2:15.
Neno la Bwana lasema hivi: Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu
Lasemaje? Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu
akamweka katika bustani ya Edeni
akamweka katika bustani ya Edeni
ailime na kuitunza.
ailime na kuitunza.
Amen.
Tunaona ya kwamba Mungu alipomweka Adam katika bustani ya Edeni alimpa masharti mawili tu peke yake, ailime na aitunze. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ule ulikuwa ni ukuhani ambao alipewa na Mungu, na ule ni nafasi yake, alikuwa anatambue ile vita, ile nafasi ya kiroho ambayo Mungu amemweka ni kuilinda na kuitunza tu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna lingine zaidi ya hiyo. Tukiingia katika maisha ya leo, ndoa, kazi, huduma, biashara ni bustani, lazima uilinde Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yako ni lazima utambue vita vyako. Maisha yako yana uwezo wa kukosa kubadilika kwa sababu hautambui vita vya kiroho, mpendwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukitoka katika nafasi yako ya ukuhani ama priesthood, huwa umepoteza bustani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Je, ukuhani ni nini? Ukuhani hii ni nafasi pekee ambayo Mungu amekupa ya kusimama kati ya mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni nafasi ambayo Bwana Mungu amekupa ili ukaweze kusimama kati ya mbingu na nchi, ama kati ya mbingu na ile nafasi ambayo Mungu amekupa. Bwana Yesu asifiwe. Tuingie katika maandiko kwenye kitabu cha Yohana, Ufunuo wa Yohana, Ufunuo wa Yohana 5 kuanzia 9 hadi 10. Ufunuo wa Yohana 5 kuanzia 9 hadi 10.
Neno la Mungu lasema hivi: Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa kicho kitabu na kuzifungua mihuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa.
Lasemaje? Wakisema,
10. Ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nchi haimilikiwi ama nchi huimiliki na hela, unaimiliki na ukuhani. Bwana Yesu asifiwe.
Ndiyo. Amen.
Nchi ama kanisa, huduma na mengineyo hayamilikiwi na fedha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Humilikiwa na ukuhani, na ukuhani huu ni ukuhani ambao unaupata katika Mungu, unaopewa na Mungu, ni ukuhani ambao Mungu hukupatia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuende katika kitabu cha Ezekiel 22 kuanzia mstari wa 30 na 31.
Ezekieli
Ezekieli 22 30 31.
2 na 31. Neno la Mungu lasema hivi: Nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipopomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu.
Nasemaje?
31. Kwa sababu hiyo nimemwaga ghadhabu yangu juu yao, niwateketeza kwa moto wa hasira yangu, nami nimeileta njia yao wenyewe juu ya vichwa vyao, asema Bwana Mungu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo tunaona ya kuwa Mkristo ama mhudumu unapopoteza ile nafasi yako ya kiroho, Mungu pia hupoteza, yani Wewe utaona ni vitu ambavyo umepoteza katika mwili, lakini pia katika kiroho huwa ile nafasi umeipoteza.
Ni kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile nafasi huwa umeipoteza, si kwa ajili ya kanisa lako, uwe ni mchungaji, si kwa ajili ya huduma ile ambayo Mungu amekupa.
Mm-mm. Mm-mm. Mm.
Huwa ukipoteza Mungu pia katika kiroho huwa umepoteza ule ukuhani wako.
Ni kweli.
Ukuhani ni ile nafasi ambayo Mungu amekupa, ni lazima uilinde na ni lazima uifanyie kazi.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni lazima utende kazi kwa ajili ya ile nafasi Mungu amekupa.
Mm.
Tutasonga hapo mbele kidogo, tuangalie aina za ukuhani, kwa sababu kunazo aina mbili za ukuhani.
Mhm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tutaangalia katika nafasi ya kwanza ambao ni ukuhani wa kimungu ama godly priesthood.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mhm.
Huyu ni mtu ambaye amejitoa na amejitakasa kwa Mungu na amesimama kwa niaba ya familia yake ama taifa ama huduma ama biashara ama kazi yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutaenda kuangalia katika aina nne za ukuhani wa Mungu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aina nne za ukuhani wa Mungu.
Mm.
Na nini? Aina ya kwanza ni maombi.
Mm.
Maombi na uombezi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu huyu ni lazima, number one, ni lazima awe ni mwombezi. Ni lazima awe anaomba.
Mhm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mhm. Amen.
Katika kujitakasa, uombee ile nafasi ambayo Mungu amekupa.
Mm. Mm.
Uombee kile ule ukuhani ambao Mungu amekupa, ndio Mungu akuinue katika kiwango chengine.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namba nini? Nafasi ya pili ni sadaka.
Mm.
Ni lazima utoe sacrifice ama utoe sadaka kwa ajili ya kile ambao Mungu amekupa.
Mm. Mm.
Ni lazima ujitolee kwa mali, umtolee Mungu, ndio Mungu azi.
Mm. Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ya tatu ni lazima ujitoe kama dhabihu ama sacrifice.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sacrifice hii ni sadaka ambayo inakupa kile unachohitaji. Bwana Yesu asifiwe.
Mhm.
Kwa sababu kuna tofauti kati ya sadaka ya kawaida na sadaka hii ya sacrifice.
Mhm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni lazima ujitolee kwa Mungu ili Mungu akupatie kile unachohitaji.
Mm.
Na pia nafasi ya nne kuna utumishi ama kingdom service. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna hiyo utumishi, ni lazima utumike katika nafasi ile ambayo Mungu amekupa.
Mm.
Ni nafasi gani ambayo Mungu amekupa?
Mm. Mm.
Ni sehemu gani ambayo Mungu amekupa uilinde? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni lazima kile ambacho Mungu amekupa ndani yako, amekupa ni kipaji cha uombezi, ni kipawa cha unabii, ni cha uimbaji, ni cha uinjilisti, ni cha hubiri, kipawa chochote kile ni lazima ukilinde, ndio Mungu akaweze kubariki. Mungu hawezi kubariki tu hivi hivi, ni lazima ukajitolee katika maombi na uombezi. Ni lazima ukombee, ukatoe sadaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukajitoe kama dhabihu mbele za Mungu kwa ajili ya ile nafasi ambayo Mungu amekupa,
Mm. Mm. Mm.
ukamtumikie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na nyingine, nafasi ya pili, tumeangalia nafasi ya kwanza ambayo ni ukuhani wa kimungu ambao ni godly priesthood, na ya pili tutaenda kuangalia ambao ni ukuhani wa kipepo ama demonic priesthood.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mhm. Mhm.
Mkristo ama muumini ukipoteza ukuhani wa kiungu, Bwana Yesu asifiwe, ukuhani wa kishetani huchukua nafasi.
Amen. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Mhm.
Ukuhani wa kishetani huchukua nafasi na kutawala, na hii tutaenda kuiangalia katika kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa kuanzia tatu hapo Wafalme wa tatu, Wafalme wa tatu
Mm. Wa pili mlango, Wafalme wa pili mlango wa tatu
au Wafalme wa pili, sorry, Wafalme wa tatu wa pili, tuangalie mlango wa tatu.
mlango wa tatu mstari. Neno la Mungu lasema hivi katika kitabu cha Wafalme wa Pili mlango ni wa 3 mstari ni wa 24.
Nasemaje?
Hata walipokuja matuoni kwa Israeli. Waisraeli wakainuka wakawapiga wa Moabi. Wakawapiga Wamoabi hata kwao. Ni hivyo nimesoma? Yes, hata kwao. 25. 25 nasema hivi: Wakaibomoa ile miji, wakatupa katika kila mahali palipo pema, kila mtu jiwe lake, wakapajaza, wakaziziba chemichemi zote za maji, wakaikata miti yote iliyo mizuri mpaka katika Kir-Haresethi tu, wakayasaza mawe yake, ila wenye kombeo wakauzunguka wakaupiga. Naye mfalme wa Moabu alipoona ya kwamba ameshindwa vitani, alitwaa pamoja naye watu 700 wenye kufuta panda ili wapenye hata kwa mfalme. Sorry, hata wapenye mpaka kwa mfalme wa Edomu, wala hawakudiriki. Hivyo. 27. 27. Ndipo akamtwaa mwanawe wa kwanza, yeye ambaye angetawala mahali pake, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa juu ya ukuta. Ukawa hasira kuu juu ya Israeli. Basi wakatoka kwake wakarudi kwenda nchi yao wenyewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapa tunaona ya kuwa kabla ya wana wa Israeli walipokuwa wanatawaliwa na Mungu, bado wako na ukuhani wa kiungu, walienda kuwapiga wana wa Moabu. Bwana Yesu asifiwe. Unaambiwa kuwa waliwapiga hadi mfalme wao akanini, ikabidi sasa baadaye mfalme wao akamtoa yule mwanawe wa pekee. Bwana Yesu asifiwe. Akamtoa mwanawe kama sadaka. Hii ni dhabihu katika madhabahu ya kishetani. Bwana Yesu asifiwe. Akamtoa mwanawe ambao angetoa ule ufalme badala yake, akamtoa kama sadaka, na hii iliwafanya wana wa Israeli kukasirika. Kwa sababu gani? Madhabahu ya kishetani yalikuwa yamechukua nafasi, na badala ya madhabahu ya kishetani kuchukua nafasi, wana wa Israeli walikasirika na ikabidi wahame mahali pale. Ikabidi sasa wana wa Israeli waende kwao. Bwana Yesu asifiwe, waondoke mahali pale. Kwa sababu gani? Madhabahu ya kishetani yamechukua nafasi na madhabahu ya kimungu yameshuka chini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani?
Amen.
Nini? Mfalme ametoa sadaka. Hii ina maana ya kuwa sadaka iko na nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Iwe ni sadaka katika madhabahu ya kimungu iko na nguvu. Inabidi sasa wana wa Israeli warudi tena wakajipange upya, wakajiandae upya kwa ajili ya hii vita vya kiroho. Basi wapendwa watazamaji, mnaonitazama na mnaonisikia sauti hii, kwa leo ningependa kuachia hapo kwa ajili ya muda. Tutaendelea na mafundisho haya siku nyingine, na ninaamini Bwana atawabariki na Bwana atabadilisha maisha yenu, kwa sababu ni topic ambayo ni ndefu kidogo, ambayo hatuwezi kuimaliza saa hii, na inahitaji muda zaidi ndio tukaweze kuimaliza. Kwa hiyo kwa ajili ya hili ningependa tu kuregesha usukani huu kwa kiongozi. Karibu kiongozi.
Asante sana mwalimu. Ndugu mtazamaji, umeweza kusikia. Najua kwamba kuna jambo ambalo umejifundisha siku ya leo na utaendelea kujifundisha. Ni mwanzo tu, jua kwamba ndio tumeanza. Bwana atatusaidia wakati mwingine pia tutakuwa na kipindi hiki na tutaendeleza. Natumai kwamba Utazidi kutufuatilia, usikose kusubscribe wala usikose kutufuatilia katika vipindi zetu, ukaweza kusubscribe, ukaweza kulike na ukaweza kushare, ili Bwana akaweza kubariki na wengine ambao hawajaweza kusikia pamoja na wewe hapo ulipo, ili Bwana aendelee kukutubariki kwa pamoja kuanzia siku ya leo hata siku itakayokuja tena. Bwana wa amani aweze kukubariki. Ningependa kuomba pamoja nawe tunapomaliza kipindi hiki kwa wakati huu na pia kujiandaa kwa sababu ya muda ujao. Wacha na tuweze kuomba. Mungu Baba, na kushukuru na kuinua jioni ya leo nikisema ni asante. Asante kwa masaa haya, kwa sababu ya msikilizaji wetu, kwa sababu ya mtazamaji wetu. Namwombea kwa damu ya Yesu, kamlinde Bwana, ukamfunike kwa damu ya Yesu, mpe kupata kufahamu wako na kuelewa zaidi. Mwalimu wetu pia Bwana, namwombea hekima yako, namwombea Bwana ulinzi wako kwa kazi zake zote. Mungu wangu kapate kumlinda na kumbariki, mtakase Bwana hata kipindi kichacho Bwana tukakuone wewe. Asante Bwana, maana umekuwa mwaminifu, na ni katika jina safi la Yesu Kristu tumeomba na hata kuamini. Amen. Amen. Shalom, shalom. Mungu awabariki wote. In Jesus name.
Amen.